Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika kipindi chetu hichi cha Zoom cha kila Jumatatu kiliowekwa na ndugu zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie na wanaoshirikiana na wao. Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao. Mwenyezi Mungu awafungulie milango yao, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, kwa kusikiliza, Mwenyezi Mungu atupe mazuri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Walioko mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Walioko kwenye dini Mwenyezi Mungu atuthibitishe, tufe hali ya kuwa tuna imani, tufufuliwe hali ya kuwa tuna imani. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima inda almaut, tukifa tusife na dhulma ya mtu yoyote wala deni ya mtu yoyote. Tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu tuko katika kuzungumzia Uislamu namna gani umegawanya majukumu na bila ya kuwa haya majukumu responsibility haya hazipingani. Akaweka jukumu la mzazi kumfanyia mwanawe, jukumu la mwana kumfanyia mzazi wake, kadhalika akaweka jukumu la jirani kwa jirani yake, la ndugu kwa ndugu yake, la mume kwa mkewe, la mke kwa mumewe, la baba kwa watoto, la mama kwa watoto. Kila sehemu akagawanya haya majukumu kwa namna ambayo kwamba mambo iende kwa ndia ambayo kwamba itakuwa hakuna tatizo wala hakuna utata katika maisha ya wanadamu. Unapoona matatizo yoyote, jua watu wametoka katika ile mipaka iliyokuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukielezea namna gani umuhimu wa kuwasimamia wazazi na kutowatenga wazazi na kuwaheshimu wazazi. Na ukiangalia kwenye Qur'ani, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia sana watoto kwa wazazi, hawakuwahusia wazazi juu ya watoto? Ukiangalia Qur'ani aya kadhaa kadhaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhusia mtoto juu ya mzazi, lakini hamuhusii mzazi juu ya mtoto, kwa sababu kimaumbile, kitabia, mzazi yoyote huwa apenda kutekeleza majukumu yule mtoto wake. Mzazi yoyote Hupenda kusacrifice juu ya watoto wake. Hii ni kitabia na kimaumbile, na sharia huwa haina haja kusisitiza wala kuhimiza kitu ambacho kwamba tayari, kwa sababu sharia ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametuumba na kuwa atuelewa tabia yetu, miondoko yetu, muamala wetu, entertainment zetu, weakness zetu zote azielewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ajua huyu mwanadamu ahitaji kuhimizwa kitu gani na ahitaji kukatazwa kitu gani, ahitaji kuamrishwa kitu gani, ahitaji kupendekezwa kitu gani. Akajua kwamba sisi hatuna haja kuhimizwa juu ya watoto wetu, kwa sababu kitabia kila mzazi hamu yake uradhi yeye awe uko ndani ya maji, lakini mtoto wake awe atatoa pumzi. Uradhi yeye akiwa atatolewa kiungo chochote, pangine ni kukosa maisha yake, lakini apate mzazi mwanawe atabaki salama salimini. Na ndio katika matumainio ya kila mzazi. Ni nadira kukuta mzazi atamani watoto wake afe yeye abakie. Utakuta atamani yeye azikwe na watoto wake. Na utakuta kila mtoto hakuna asemao mimi nitamani mimi nife babangu abakie, mimi nitamani nife mamangu abakie. Hupanga yeye babangu akiondoka, mamangu akifariki. Kwa nini hawapangi wao watoto wao wakifariki? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia wazazi huwawatamania watoto maisha mengi, lakini watoto hawawatamanii wazazi wao maisha mengi. Kwa hiyo ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza, akatusisitiza ili tusimame na kiasi gani juu ya kuwasimamia wazazi wetu katika maisha yao na mambo yao. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka akafika kusema raghima anfun, raghima anfahu, raghima anfahu, raghima anfahu, yani pua yake imeramba mtanga, kwa maana ni good for nothing au useless, hana la maana alolifanya, hakupata, hakufaidika, au amepata hasara, kala hasara. Qila man ya Rasulullah, ni mtu gani huyo? Akasema man adraka walidayhi inda alkibara ahaduhuma au kilahuma thumma lam yudkhil aljanna, thumma lam yadkhul aljannata. Wewe umepata opportunity kama hini ya kuwa wazee wako wamekuwa wakongwe na usiweze kufaulu ukaingia peponi kwa kupitia wazazi. Hakuna ndugu zangu, wallahi, mlango rahisi na mlango mpana na mlango mzuri wa kuingia peponi kwa mtoto yoyote kama kupitia kwa wazazi wake. Hakuna mlango mwepesi na rahisi na mpana na mkundufu kwa mtoto yoyote kuingia peponi kama kupitia kwa wazazi wake. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba hiyo pepo usende ukaitafute msikitini, hiyo pepo usende ukaitafute Maka, hiyo pepo usitafute ndani ya Alkaaba, hiyo pepo usitafute mahala popote. Aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo itafute kwenye miguu ya wazazi na ikiwa mama ndiyo mwenyewe haswa. Lakini masikitiko na huzuni kubwa, utakuta mtu ako tayari aambiwe kwamba yeye ni kipenzi cha fulani, kipenzi cha watu, kipenzi sijui cha nani na nani, lakini kwa wazazi wake hapendwi. Yaani wewe uko tayari upendwe na maajinabii, lakini kwa wazazi wako huna thamani. Wallahi, ukapendwa na ulimwengu mzima, lakini ikawa wazazi wako wamekushikia pua, huna maana. Na ukatukiwa na ulimwengu mzima, lakini wazazi wako wakawa ni nuna aini, ndio mboni ya mato yao, ni kituzo cha mato, wewe ndio uliofaulu. Na bila shaka haya tuyazungumziao, maana ya wewe kufaulu Ni kufaulu kwamba wawasimamia wazazi kwa mambo yatakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini katika kuwasimamia wazazi wetu kwa namna ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya sisi ya kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu atakachokipata kwa Mwenyezi Mungu kama radhi, usisikie. Hakuna kwa mwanadamu kitu muhimu ambacho kwamba ataka akitafute sana kwa Mola wake kama radhi. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Waridhwanu minallahi akbar, radhi za Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa. Hakuna kikubwa zaidi ya radhi, hakuna. Wajua maana hakuna? Hakuna kitu kikubwa very more extraordinary important kama radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa hizi radhi akatwambia kuzipata urahisi wake, ridhallah fi ridhal walidain. Wewe unataka kuridhiwa na Mungu, waridhishe wazazi wako. Na hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kiovu, hakuna kitu hatari kama hasira za Mwenyezi Mungu. Wataka kukimbia hizi hasira za Mwenyezi Mungu usizipate, akatwambia wasakhatullah fi sakhatul walidain. Sababu kubwa ya kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu ni kukasirikiwa na wazazi. Tujitahidi tusiwakasirishe wazazi wetu, tujitahidi tusiwakere wazazi wetu, tujitahidi tusiwaudhi wazazi wetu, tujitahidi tusiwakosee wazazi wetu. Mahma kallafati thaman, kwa expenses yoyote, kwa gharama yoyote, tujitahidi tusiwakosee wazazi. Watu wengine saa ingine hupata mtihani, akapata pengine wazazi kwa lugha yake ya ukosefu wa adabu. Manake mmoja katika ukosefu wa adabu ni kushtakia, moja katika ukosefu wa adabu ni kijana kushtakia tabia mbaya ya mzazi wake. Ukimwona mtoto hushtakia tabia mbaya ya mzazi wake, basi jua mtoto kama huyo ye mwenyewe ana tabia mbaya, wa ila hangeweza kushtakia wazazi wake, bali angeweza kuwastahimilia wazazi wake, bali angeweza kuwavumilia wazazi wake. Lau angejua namna gani hawa wazazi walipata tabu, walipata shida, walisumbuka juu ya kukulea wewe, juu ya kukusimamia wewe, juu ya kukusomesha wewe, juu ya kukulisha wewe, hatungeweza leo kusema lakini mimi mzazi wangu alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa. Tungeona maadamu huyu ni neema Mungu amenijalia, huyu ni mzazi wangu, mimi moja katika Mwenyezi Mungu alolitaka ni fight, nipigane, nisumbuke, ni namna gani nitaweza kumridhisha kwa limridhishalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utakuta miskini kuna watoto haimpi kitatusi, haimtii dhiki mzazi wake kulala na ndaa, haimtii dhiki mzazi wake kulala ni mgonjwa, haimtii dhiki mzazi wake kulala atamani kitu fulani, bal yeye stress zake nyingi ni wakati mke wake ametamani kitu anaye ashindwa kumfikishia pale apatakapo. Mzazi ametamani kitu ashindwa kumfikishia pale atakapo. Sijui huyu atakwenda kusema nini na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba ni katika kuwakosea wazazi, Wanazuoni watuambia ni kutembea mbele ya wazazi bila ruhusa yao. Yaani wewe watembea na wazazi wako, wewe ukakalia mbele, waate wao watangulie. Leo utakuta mtu pengine akiingia garini ana na mke wake, atamwambia ma, utakaa benchi hapo, utakaa siti ya nyuma, mwate memsapo akae hapa, mwate madamu akae hapa, mwate mama kwambie keti na mkeo, mwate baba kwambie keti na mkeo, mwate baba kwambie au mama keti na mumeo. Lakini usimtangulize mke wako mbele ya mzazi wako. Na hapa ndo tutakuja suala haswa upande wa wanawake. Sasa tutaweza vipi kupea baina ya taa ya mume na taa ya wazazi? Ndugu zangu, mimi kama mume najua nina jukumu nilopewa juu ya mke wangu, lakini haifai katika utekelezaji wa jukumu Mwenyezi Mungu haja program haya majukumu yapingane. Sema ustadhi, yawezekana ikapingana. Mama ataka nifanye jambo fulani na jambo lile mke wangu hataki, au ataka nimfanyie mke wangu jambo ambalo haliridhishi, halitakiwi kisharia, halikubaliki kisharia. Tutakwambia madamu halikubaliki kisharia, halijapangwa na Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kupanga. Tuelewe jamanini, Mwenyezi Mungu hajaamrisha jambo tusoliweza, wala Mwenyezi Mungu hajakataza jambo ambalo kwamba ni muhimu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu hajapanga vitu ambavyo kwamba vapingana kabisa. Ukifanya hichi lazima muudhi huyo, haiwezekani. Ukilifanya ni maslahi kwa wote. Kwa mfano, mtu ameoa mke, ajua mimi mamangu hampendi mke wangu, hana sababu yoyote, basi tu. Babangu hampendi mke wangu, basi tu. Haya hutokea sana, haswa iwapo wewe umeoa mke ambaye kwamba si jamii ambayo kwamba familia walikuwa waitaka, ikawa sasa mama pangine vitimbi kila siku. Sasa nitabalansi vipi mke wangu, humpa maneno ule mke wangu? Mimi sifai kumwambia mke wangu, mamangu bwana, najua yuwa kukosea mamangu. Sifai kumtia makosa mamangu mbele ya mke wangu. Makosa, naam, ni makosa kweli mama yafanyayo, ni makosa kisharia, ni makosa kihisia, ni makosa kiubinadamu, ni makosa kijitimaia, kisosayati. Lakini sifai kumkosoa mamangu mbele ya mke wangu kwa kumfurahisha mke wangu, kumwambia mke wangu vumilia, mimi namjua mamangu ana makosa, mamangu ni dhalimu, mamangu ana chuki na wewe, mamangu ana yuwa kuhusudu, mamangu hivi. La, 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 haifai. Wewe nkumwambia mke wangu, mimi kufaulu ni namna gani nitamridhia mamangu, na wewe ni namna gani utaweza kunifanya mimi nimridhie mamangu. Basi. Lakini najua wewe uko kwenye haki, mamangu uko kwenye makosa. La, kwa nini wewe wamkubalia mamako makosa mbele? Wewe waweza kujua kwamba alifanyalo mamako ni makosa, lakini hufai kulitangaza kwa mwenzako. Sawa ni mke, mume kumtangazia mke au mke kumtangazia mume. Manake saa ingine hutokea ikawa ni kinyume. Mume ameoa lakini upande wa mke hawamtaki, sasa wamtiriri mke tu, mume gani ule? Na hakuna sababu, basi tu hawamtaki tu, pengine kwa wao mtazamo wao ila kubwa lao ukiwauliza hana kazi, maskini. Manake siku hizi kutokuwa na kazi ndo ila, umaskini ndo ila, lakini kuwa mwizi si ila, kuwa dhalimu si ila, kuwa mnyanyasaji si ila, kuwa mpokonyaji si ila, kuwa muuaji si ila, kuwa fidhuli si ila, madamu ana senti. Hizi zote si ila. Haya yote madhambi, lakini kwa wanadamu si ila. Yale ambayo kwamba si madhambi, mi kuwa maskini si dhambi kwa Mungu, mi kuwa sina kazi si dhambi kwa Mungu, lakini kwa mwanadamu ni dhambi kubwa na haisameheki. Sasa ni namna gani tutaweza kubalance unapopata mzazi kama huyu hamtaki mwenzako birashi, Yani bure, hana sababu ya msingi. Wewe pambana na mzazi wako kwa kumheshimu. Sawa mama, inshallah wata nitaangalia. Sawa baba, inshallah wata nitaangalia. Inshallah. Au na mzazi wako hufai. We mama una chuki na mke wangu, we mama ni hasidi ya mke wangu. Inshallah mama, tajaribu kumtengeza, tajaribu kufanya hivi, tajaribu kufanya hivi, tajaribu kufanya hivi, mpaka asa na Mwenyezi Mungu akiona ile kutaka kwa kisawa sawa kwako wewe, inshallah aulainishe ule moyo, na ndio utaona hata al-Imamu Ahmad bin Hanbal alipoulizwa iwapo mzazi hataki ubakie na mwenzako, hakuna sababu ya msingi, je, ya kulazimu umtii katika hilo? Asema la, haikulazimu umtii, lakini hufai kumkosoa kwa lile, ili adab. Muate, mimi sitaki, ukiwa taka radhi zangu muate. Inshallah mama, subiri, kuna mambo tu fulani mimi nayafuatilia ili yatakuwa yale uyatakayo, lakini si lazima umtii. Kwa sababu gani ni muate? Safari moja alikuya bwana mmoja kwa alimamu Ahmad bin Hanbal akamwambia, mimi alikuwa ni baba huyu, nimemwamrisha mtoto wangu amwate mke wake, hataki kunisikiliza. Akamwambia haikulazimu kusikiliza, ana kosa gani? Akamwambia basi mimi sikumpenda ule mke, ule kijana mimi sijampenda. Akamwambia basi ila yake ni wewe tu hukumpenda, haimlazimu kukusikiliza katika hilo. Akanena,
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
mbona Saidina Umar alimlazimisha mtoto wake Abdullah bin Umar na Abdullah bin Umar akamsikiliza? Akamwambia, na wewe ukitaka kusikiliza kama alivyosikilizwa Abdullah bin Umar kumsikiliza babake, mwanzo wewe kuwa Saidina Umar. Wewe wataka kitendo alokifanya Saidina Umar kwa mtoto wake na wewe ukifanye, mwanzo wewe kuwa Saidina Umar, kisha mfanye mtoto wako na wewe awe kama Abdullah bin Umar, alafu na mimi nitamlazimisha. Kwa hiyo ni makosa, haifai wewe ulale na shibe, wazazi wako walale na ndaa. Kadhalika ni makosa kufanya ubakhili, kuwa bakhili juu ya wazazi wako kwa kitu ambacho kwamba wao wakihitajia. Kuna kitu wazazi hawakihitajii, ni cha ziada, extra services. La, ubakhili kwa kitu wakihitajiacho haifai, ni katika kuwakosea wazazi. Kadhalika ni makosa kuwa wewe wahisi ni aibu kuambiwa mzazi wako ni fulani. Kama ni makosa kuifakhirisha na mzazi kwa mabaya yalo nayo. Naweza kuona ni aibu kwa matendo afanyao mzazi wangu, lakini sioni aibu kwamba yeye ndio mzazi wangu. Kwa sababu gani? Kuna tofauti hapa. Mimi naona aibu mambo yafanyao babangu, mimi naona aibu mambo yafanyao mamangu. Hili ni tofauti. Mimi naona aibu kwa huyu ndiye babangu. Ule ubaba ndio kufanya wewe uone aibu. Hii ni moja katika kuwakosea wazazi, kwa sababu hakuna anaotagua wazazi. Kadhalika ni makosa kushtakia ukongwe wa wazazi. Mi babangu bwana Sasa hivi amekuwa thakili, mamangu amekuwa mzito, amekuwa na tabu, amekuwa. Na mamangu hoyo hanipi raha. Ni makosa, ni makosa. Na leo utakuta watu wengi washtakia hali kama hini. Kadhalika tuelewe ndugu zangu, ni makosa kuwahuzunisha wazazi, yani kuwapa habari za masikitiko. Mi jana sikulala, mi jana niliumwa, mi jana jino lilinisumbua, mimi kadhaa, mama, mimi mume wangu hunifanya kadhaa, hunifanya kadhaa, hunifanya kadhaa. Yani wewe huna habari za kumpa mzazi wako ila habari za kumhuzunisha, haifai. Kadhalika ni makosa kuwahamisha wazazi wako kwenye nyumba yako bila ya ridhaa yao. Na hapa watu watatofautiana. Sangine mwambia baba, huonaje mimi nikawajengea nyumba yenu we na mama mkawa naona wajukuu wanawasumbua sana. Wawate wao wasuggest, wao ndio walete maombi. Mwanangu, ikiwa utaweza, utakuwa na uweza, sisi ukitukodishia nyumba itakuwa bora zaidi. Kadhalika ni makosa wazazi watake jambo waseme jambo ambalo kwamba lafaa kisharia na wewe la taaba bihi. Mathalan waseme wallahi mwanangu utafanya jambo fulani, taka utende wema kile kiapo waloapa, madamu ni jambo katika sharia la kubalika, la ruhusika, lafaa. Ndugu zangu, mke katika sharia amepangiwa haki na mume katika sharia amepangiwa haki, lakini hizi haki walopangiwa huyu mke na hizi haki alopangiwa huyu mume, tujue kwamba kutotekeleza hizi haki ni dhulma, lakini kutotekeleza haki za wazazi ni uquq. Uquq ni zaidi ya dhulma, yani kuna uquq na dhulma. Mathalan, mimi ni lazima nimlishe mke wangu, mimi ni lazima nimveshe mke wangu, mimi ni lazima nimuweke mke wangu. Nisipofanya nitakuwa mmemdhulumu. Lakini mimi ni wazazi wangu hawana uwezo wa kujilisha, ni lazima mimi niwalishe. Ikiwa sikuwalisha, mimi nitaambiwa ni aqun. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulul jannata aqun, haingii peponi, dhambi zake ni kubwa zaidi. Bal baadhi ya wanazuoni wasema yahisabiwa ni katika uquqi kutowaombea msamaha wazazi wako, na ndio ukaona sisi tumewekewa kila kutukisikia mwadhini tuseme mara tano, rabbighfirli walwalidayya, rabbighfirli walwalidayya, rabbighfirli walwalidayya, rabbighfirli walwalidayya, rabbighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kila tukisikia mwadhini mara tano tuseme dua kama hii. Sasa wanazuoni watuambia huhesabiwa kwamba huyu mtoto ni aqul lilwalidayhi ikiwa hatowaambia maghfira wazazi wake kila siku. Tena angalia katika kuwaunga wazazi na kuwatenda zema wazazi, yatakiwa uwatende zema wazazi Na uwatende zema marafiki ya wazazi baada ya kufa wazazi. Yule aliyokuwa ni rafiki ya mzazi wako umuheshimu kwa sababu yeye alikiheshimiwa na mzazi wako. Ule aliyokuwa akipendwa na mzazi wako umpende kwa sababu mzazi wako alikimpenda. Ule aliyokuwa akitambulikana na mzazi wako umtambue kwa sababu mzazi wako alikuwa akimtambua. Kwa hiyo kule kutowafanyia wema wale, inna minal birri antabarra wudda abika baada mautihima au baada mautihi, yahesabiwa ni katika birrul walidaini, umewatenda zema wazazi wawili, kuwasimamia, kuwatenda zema au kuwaungamanisha, kuunga kizazi cha wale wapenzi wa mzazi wako, wale marafiki wa mzazi wako. Na hatari iliyoko, tuelewe kwamba kuna dhambi mara nyingi mume na mke hushiriki katika dhambi hizo za uquqil walidain. Iwapo mume yoyote atakuwa yeye badala ya kumsaidia mkewe katika kusimama kuwasimamia wazazi wake amtenge na wazazi wake, na yeye atakuwa ameshiriki katika qati'atur rahim. Mke yoyote badala anisaidie mimi katika kuwasimamia wazazi wangu, ye hufurahi kila ikiwa mimi sisikilizani na wazee wangu, basi ajue ule mke aitwa ni katika sharikun fi qati'ati rahim, ni sharikatun, ni mshirika katika kuwakosea wazazi. Na hawa wako wengi sasa hivi, si mimi, ye mwenyewe. Madamu wewe la kufurahisha lile kumuona mumeo, madamu wewe la kufurahisha lile kumuona mkeo, siku hizi hendi tena kwa mamake, siku hizi hasalimiani tena na mamake, siku hizi hazungumzi tena na babake, siku hizi hazungumzi tena na ndugu yake, ujue we mume washirikiana na yule mke katika kukata kizazi. Naam, yakubalika. Alhamdulillah, mke wako alikipotea, alikenda mahala pabaya kupitia mzazi wake, siku hizi hendi tena na mzazi wake, hendi mahala pabaya, hili lafaa kufurahikia. Mume wako alikenda mahala pabaya kupitia ndugu yake, siku hizi hendi tena kwa sababu hakubali kutoka na ndugu yake, hili sawa sawa. Lakini la, wameteta, wamegombana, wamekatana, ikawa wewe utalifurahia hili, hii ni makosa. Kadhalika saa ingine utakuta wazazi wengine wapenda sana kukontroli mambo ya nyumbani. Kuna baadhi ya wazazi ye huona ni kuwa ni simba. Yaani mimi kwa mfano, mimi nitaiona ndo nimekuwa baba wakati nikimkontroli mwanangu wa kiume, yeye na mkewe, mpaka ikawa wale wanandoa hawana raha kwa upelekeshaji wako wewe, na wako wazazi wingi hao. Bali kuna wazazi hata mkewe akishikwa na mimba umwambia, hey, mtoto akizaliwa wa kiume aitwe fulani, mtoto akizaliwa wa kike aitwe fulani. Na wewe ukimwambia baba, mke wangu mara hii ameomba ataka kumuita mamake, hakuna, mimi nishasema. Mbona we baba wewe dikteta? Kwanza nataka waelewe, mimi babangu ana haki kwangu mimi, lakini hana haki kwa mjukuu wangu mimi. Ana haki kwangu mimi, hana haki kwa mjukuu wangu mimi. Babangu ana haki sana kwangu mimi, lakini hana haki mjukuu wangu, manake ni mtoto wangu mimi. Mtoto wangu mwenye haki ni mimi, si babangu. Maadamu mimi niko hai ni mimi, mimi ndo mwenye haki zaidi kuliko babangu mimi.
Sasa utakuta kuna wazazi wawalazimisha watoto, hey, mwambie mke wako mtakuja kula huku kila siku. Ah, baba, mimi nimeshasema wewe mke wako utamleta huku apike, kesho ni yeye, kesho kutwa ni fulani, kesho kutwa ni fulani. Au kuwalazimisha katika mpangilio wa maisha. Kivipi? Nyinyi ndugu wawili, leo wewe utakula kwa huyu, kesho wewe utakula kwa huyu. Nidhamu niyo, hakuna kila mmoja kupika chake. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii pia ni makosa katika wazazi kufanya tabia namna hii. Waweza kutoa ni ushauri, wanangu mwaonaje, badala ya kila siku huyu wapika na huyu wapika, leo apike huyu, huyu atakuja kula kwa huyu, kesho wewe huyu apike huyu, wewe utakwenda kula kwa huyu. Mwaonaje fikra hiyo? Wewe ndo baba mzuri. Lakini baba dikteta. Kuna ndoa nyingi na wazee waelewe, mzazi yoyote ambaye kwamba atakuwa ndio sababu ya watu kutengana, watu kuwatana, watu kuepukana, na walikuwa wapendana, walikuwa waheshimiana, walikuwa wathaminiana, lakini kwa chuchuchuchu na kerokero la wazazi, Mtume swalla sallam ameshasema kitambo, laisa minna, si katika sisi, man khabbaba mraatan ala zawjiha, mwenye kumtenga, mwenye kumvundia, mwenye kumharibia mke kwa mumewe. Wewe ukitaketi ndugu zako wampata waume wa kisasawa, we ule mume muhesabu we mume kadhalika, utakuta huku wewe utaketi ukinyanyaswa tu na mkeo, umetawaliwa na mkeo, uangalia ndugu zako waume wameoa, wewe utafikiri umeolewa wewe. Wenyewe wamekubaliana, wenyewe wameridhiana, wenyewe wamestulhiana. Ish khusakum ya wazee. Pia hili ni kosa, pia hili ni dhulma, pia hili lahesabiwa ni katika watu ambao kwamba ni wale walionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qattatun ay fattanun, haingii peponi mwenye kufitinisha wawili. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man farraqa baina al-ahibati fi dunya farraqa Allahu bainahu wa baina ahibaihi yawm al-qiyama, mwenye kuwatenganisha vipenzi wawili hapa duniani, ukawa wewe ndio sababu ya kuwatengamanisha wapendanao hapa duniani, Mungu atakutengamanisha wewe na uwapendao kesho akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo wazazi tuwape haki zao, na wazazi wawape watoto haki zao. Wazazi bora ni wale wanaowasaidia watoto wao katika kuwatii. Nakumbuka kisa cha mama mmoja alimlea mtoto wake kwa tabu, kwa shida, kwa dhiki. Baadaye akamsafirisha ule mtoto kwenda kutafuta maisha, na ni yeye tu wahidul qarni, ni huyo kijana mmoja tu alomzaa, kama ile pembe ya kifaru hiyo hiyo tu basi. Ule kijana alipokwenda safari akamsahau mamake, raha starehe huko zake Ulaya huko, kila akitumiwa barua yeye kama sie. Yule mama siku hiyo akamtumia barua akamwambia, mwanangu, mimi naona imekurubia ajali yangu kufa, na kama kuna kitu duniani ninachokitamani mwanangu ni kukuona tu ili nikupe radhi zangu. Sitaki niondoke hapa duniani kabla mato yangu hayaona uso wako. Subhanallah.
Yaani kijana amemkata mama, kijana amemtenga mama, lakini mama bado ataradhilia. Subhanallah, jamanini, angaliani wazazi wetu. Mama kama hawa ni nadira, mama kama hawa ni tabu kuwapata, na wakiwa wako Mwenyezi Mungu awakithirishe mamama kama hawa na atusababishie na sisi kuweza kupata radhi zao mamama kama hawa. Kwa hiyo ni hatari katika maisha ya wazazi na maisha ya ndoa, mmoja wapo kusababisha mwendani wake kutengamana au kutengana na mwenzake. Hatari sana tena, na yatakiwa tuwe makini sana, tuwe makini, kwa sababu lau usipokuwa makini basi wewe waweza ukaingia motoni. Nasalullaha salamata wal afya. Wewe hukukatana na mtu, lakini wewe umesababisha mwendani wako akatane na wazazi wake, na hatari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hini, hatari kubwa ni hini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema dua za watu watatu hazirudishwi, hujibiwa moja kwa moja. Dua za watu watatu hazirudishwi. Mtu wa kwanza ni msafiri. Mtu akiwa safarini, safari ya halali, safari iliyoruhusiwa kisharia, akiomba dua yoyote, dua yake hairejeshwi, hukubaliwa 100%. Dua ya pili ni dua ya mzazi kumwombea mwanawe, na dua ya tatu ni dua ya alodhulumiwa. Sasa wewe unapomdhulumu mzazi kwa kumkosesha yeye na mwanawe, utakuwa kwanza dua ya mzazi, pili dua ya alodhulumiwa. Huyu akikuombea haikukosi dua kama hiyo. Na unapomfurahisha mzazi kwa kumfurahisha mwanawe, anapokuombea dua kama hiyo haipiti patupu. Kadhalika saa ingine huja mtihani haupitii kwa wazazi, kwa ndugu. Ndugu utasikia sijui ndugu mawifi, sijui makazan, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Yani ndugu wakawa ndio sababu ya kufitinisha baina ya mume na mke. Au ndugu saa ingine huja ni sababu ya kufitinisha baina ya ndugu na mzazi, akamwingia mzazi kumwelezea fulani, umemsikia baba ufanya jambo fulani, baba umemsikia mwanao kadhaa kadhaa, umemsikia, yani kumtia chuki yule mzazi juu ya ndugu yake. Subhanallah, subhanallah. Wewe umtie chuki mzazi wako ili amtukie ndugu yako. Hii yaitwa ni katika kutetesha, ni fitna, fatani. Wewe waitwa ni mwenye kufitinisha, haitakiwi. Bali wewe yatakiwa ukimwona mzazi wako amtukia ndugu yako, jaribu ufanye moja katika mawili. Ima baba basi mtukulie, baba bado mdogo yule, baba bado sijui nani anayemuharibu. Kumjaribu kumkonvinsi ule mzazi wako, kumshawishi mzazi wako asimtolee radhi ndugu yako. Hili la kwanza. La pili, ndugu yangu, ufanyavyo si uzuri. Wale ni wazazi, wale ni wazee wetu, wale wametuzaa, wale wametulea kwa tabu, wale wametulea kwa shida, wale wamesumbuka. Kwa hiyo tafadhali wastahimilie, wavumilie, Ujue ndio wazazi wako, hakuna badali ya mzazi. Uweze kumpa mawaidha kiasi ambayo kwamba ajue thamani ya wazazi ni kiasi gani. Lakini ikiwa wewe utafurahia, mimi sasa nafasi ni hini, ujue hapo umefanya jambo la makosa. Kadhalika ni makosa ya kuwa wewe waona mzazi wako amemkasirikia fulani, wewe ulifurahikia jambo kama lile. Makosa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, na hadithi nyingine, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu linafsi. Lile umpendeleao ndugu yako, lile ulipendeleao nafsi yako, umpendelee na yeye ndugu yako. Kwa hiyo tujitahidi kwa kila aina, kwa kila ndia, haswa waliomo katika ndoa, kuweza kuoanisha baina ya haya majukumu. Vipi tutalisimamia jukumu la mume bila ya kuwakosea wazazi? Vipi tutalisimamia jukumu la mke bila kuwakosea wazazi? Vipi tutalisimamia jukumu la ndugu bila kuwakosea wazazi? Vipi tutalisimamia jukumu la watoto bila kuwakosea wazazi? Wazazi tuwaweke nasba ayunina, mbele ya macho yetu, iwe ndo first priority. Ulawia, kitu cha kwanza ni wazazi, wazazi, wazazi. Na tuogope kwa ndia moja au nyingine kuwakosea wazazi, kwa sababu kuwakosea wazazi ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.